Vijiji vya Kangati na Ngenge katika eneo la Walikale, jimbo la Kivu Kaskazini, vimeripotiwa kuwa tupu baada ya wakazi wake kukimbia kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa waasi wa M23 na AFC. Mashambulizi hayo yamejiri katika maeneo ya karibu na kijiji cha Kaliki na kusababisha hofu kubwa miongoni mwa raia. Kwa mujibu wa taarifa za hivi karibuni kutoka kwa vyanzo vya habari vya ndani, idadi kubwa ya wakazi wa vijiji hivyo viwili wamehama makazi yao na kwenda kutafuta usalama katika maeneo mengine. Ripoti zinaonyesha kuwa mashambulizi ya waasi yameongezeka katika siku za hivi karibuni, yakilenga raia na kusababisha hali ya wasiwasi na ukosefu wa usalama. Shambulio la hivi punde limetajwa kuwa chanzo kikuu cha wimbi hili la wakimbizi, hofu, huku familia nyingi zikiondoka na kiasi kidogo cha mali zao bila kujua watarejea lini katika makazi yao. Hali ya kibinadamu katika maeneo wanakokimbilia wakazi hawa inatajwa kuwa yatia wasiwasi, huku kukiwa na uhitaji mkubwa wa chakula, malazi na huduma za afya. Mashirika ya kiraia katika eneo la Walikale wameelezea wasiwasi wake mkubwa kuhusu hali hii na kutoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jumuiya ya kimataifa kuingilia kati ili kurejesha amani na usalama. Vile vile kunakuwa na miito ya kupelekwa kwa msaada wa haraka wa kibinadamu kwa ajili ya kuwasaidia wale wote walioathirika na ghasia hizi. Eneo la Walikale na maeneo mengine ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yameendelea kukumbwa na ukosefu wa usalama kwa miaka mingi kutokana na kuwepo kwa makundi mbalimbali yenye silaha, ikiwemo kundi la waasi wa M23 ambayo imeendelea mashambulizi yake licha ya juhudi za kikanda za kutafuta amani. Kuondoka kwa wakazi wa Kangati na Ngenge ni ishara nyingine ya athari mbaya na mzozo huu kwa raia wasio na hatia. Ghasia za kisiasa zimezuka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia madai yaliyomo katika ripoti ya kundi ya wataalamu la Umoja wa Mataifa inayohusisha kiongozi wa upinzani Moise Katumbi Chapwe na muungano wa waasi wa Alliance Fleuve Congo AFC wanaohusishwa na kundi la M23. Chama cha Moise Katumbi Chapwe Ensemble pour la République kupitia kwa katibu mkuu wake Jacquemain Shabani kimekanusha vikali madai hayo na kudai haki ya kujibu. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari, Bwana Shabani aliyataja madai hayo kuwa hayana msingi, ni ya uongo, akisisitiza kuwa lengo lake ni kuchafua sifa ya Moise Katumbi Chapwe, mmoja wa viongozi mashuhuri wa kisiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mshindani mkuu katika uchaguzi wa urais uliopita. Alisema kuwa chama hicho kinashangazwa na jinsi ripoti za Umoja wa Mataifa inavyoweza kutoa madai mazito kama hayo bila kutoa fursa ya upande unaotumiwa kujitetea. Tunapinga vikali madai haya ya uongo. Ensemble pour la République inajitolea kwa ajili ya amani na utulivu wa nchi yetu, alisema Shabani. Tunadai haki yetu ya kujibu ili kukanusha rasmi madai haya mbele ya Umoja wa Mataifa na kwa umma wa Kongo na kimataifa. Ripoti ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa ambao unachunguza mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaelezea kwa kina uhusiano unaodaiwa kuwepo kati ya makundi mbalimbali yenye silaha na watendaji wa kisiasa. Madai ya kuhusika kwa Moise Katumbi Chapwe na M23, muungano unaoongozwa na Corneille Nangaa aliyekuwa mkuu wa tume ya uchaguzi, yameibua mjadala mkali wa kisiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kundi la M23 limekuwa likilaumiwa kwa kusababisha ukosefu wa usalama na mateso ya raia katika jimbo la Kivu Kaskazini. Wachambuzi wa siasa wanasema kuwa madai haya, yawe ya kweli au la, yanaweza kuwa na athari kubwa katika medani ya kisiasa ya Kongo. Kwa upande mmoja, yanaweza kudhoofisha upinzani na kumpa nguvu Rais Felix Antoine Tshisekedi. Kwa upande mwingine, iwapo itathibitishwa kuwa hayana msingi, yanaweza kuibua maswali kuhusu uadilifu na kutopendelea kwa ripoti za kimataifa zinazo zinazohusu mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hadi sasa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haijatoa taarifa rasmi kuhusu madai haya mahususi yaliyomo katika ripoti hiyo. Wakati huo huo, Ensemble pour la République inasisitiza kuwa itaendelea na harakati zake za kisiasa kwa njia ya amani na inawataka wafuasi wake kuwa watulivu na kutojihusisha na vitendo vyovyote vinavyoweza kuvuruga amani. Umoja wa Afrika umejitolea kusaidia kikamilifu kukamilishwa na kutekelezwa kwa makubaliano ya amani yaliyofikiwa hivi karibuni kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hiyo nchi ya Rwanda. Ahadi hiyo ilitolewa na mwenyekiti wa tume la Umoja wa Afrika Mahamud Ali Yusufu wakati wa mkutano na waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Judith Suminwa siku ya Jumatano Agosti tariki 20 huko mjini Yokohama, Japan. Viongozi hao wawili walikutana pembezoni mwa mkutano wa kimataifa ambapo walijadili umuhimu wa makubaliano ya Washington, mkataba wa amani uliotiwa saini tariki 27 mwezi wa 6 mwaka 2025 unaolenga kumaliza uhasama na muda mrefu kati ya mataifa hayo jirani ya eneo la maziwa makuu. Alizungumza baada ya mkutano huo, Yusufu alisisitiza kuwa Umoja wa Afrika kama mdhamini wa amani na usalama barani Afrika utachukua jukumu muhimu katika kuhakikisha kuwa sharti ya makubaliano hayo yanatekelezwa kikamilifu na pande zote mbili. Umoja wa Afrika uko tayari kutoa msaada wote unaohitajika, iwe ya kiufundi, kidiplomasia au ushauri, ili kuhakikisha makubaliano ya kihistoria yanaleta amani ya kudumu katika maziwa makuu, alisema Yusuf. Aliongezea kuwa utulivu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Rwanda ni muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya ukanda mzima. Makubaliano ya Washington yaliyosimamiwa na wadau wa kimataifa yanajumuisha vipengele muhimu kama vile kusitishwa kwa mapigano, kuondolewa kwa vikosi vya kigeni katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kushughulikia suala la makundi yenye silaha yanayohatarisha usalama pande zote mbili, ikiwemo kundi la FDLR. Kwa upande wake, Waziri Mkuu Suminwa alikaribisha ahadi la Umoja wa Afrika na kusisitiza dhamira ya serikali yake katika kutekeleza makubaliano hayo. Alibainisha kuwa ushirikiano wa kikanda na msaada kutoka kwa taasisi za Umoja wa Afrika ni muhimu katika kufikia suluhu la kudumu kwa mzozo ambao umesababisha mateso makubwa kwa raia. Tangu kusainiwa kwa makubaliano hayo, kumekuwa na hatua za awali za ujenzi wa kuaminiana, huku Umoja wa Afrika ukishiriki kama mwangalizi katika kamati ya Umoja ya usimamizi wa utekelezaji. Mkutano huu kati ya mwenyekiti wa tume la Umoja wa Afrika na waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaimarisha zaidi jukumu la bara la Afrika katika kutafuta suluhu kwa changamoto zake. Jumuiya ya kimataifa inatazama kwa makini utekelezaji wa makubaliano ya Washington, ikitarajia kuwa utafungua ukurasa mpya wa ushirikiano na ustawi kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Rwanda. Katika eneo la Walikale, eneo ambalo limekumbwa na miongo kadhaa ya migogoro ya silaha, wenyeji wa groupment ya Waloa Rwanda bado wanasubiri kwa hamu kuanzishwa kwa kituo rasmi cha polisi cha kwanza katika historia yao. Licha ya juhudi za kuimarisha uwepo wa jeshi la polisi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo PNC katika maeneo mengine ya Walikale, Waloa Rwanda inasalia kuwa eneo lisilo na uwakilishi wa serikali katika masuala ya usalama, hali inayolazimu raia kutegemea njia mbadala za kujilinda. Groupment ya Waloa Rwanda kilichoko ndani kabisa ya eneo ya Walikale kimetajwa na wachambuzi wa masuala ya usalama kama eneo jekundu kutokana na kutengwa kwake na kuwepo kwa makundi mbalimbali yenye silaha. Hali hii ya ukosefu wa usalama wa kudumu imesababisha changamoto kubwa kwa maisha ya kila siku ya wakazi ambao wanakabiliwa na vitisho vya unyang'anyaji, utekaji nyara na aina nyingine ya ukatili.
Ripoti kutoka taasisi za utafiti zimeonyesha kuwa hapo awali viongozi wa kimila katika eneo ya Waloa-Loanda walilazimika kuomba makundi ya wanamgambo wa ndani kama vile Maimai Kifuafua kufanya kazi kama jeshi ya polisi eneo hilo ili kulinda jamii. Hali hii inaangazia ombwe kubwa la usalama lililoachwa na kutokuwepo kwa vyombo rasmi vya dola. Kwa miaka mingi ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuleta utulivu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO umekuwa ukifanya kazi ya kuunga mkono serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kuimarisha utawala wa sheria, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa ukarabati na ukarabati wa vituo vya polisi katika eneo la Walikale. Hata hivyo, manufaa ya miradi hii bado haijafika katika eneo ya ndani zaidi kama Waloa-Loanda. Kuanzishwa kwa kituo cha polisi katika groupmenti hii kutakuwa na umuhimu wa kihistoria na kiishara. Kwa mara ya kwanza wananchi watakuwa na mahali rasmi pa kuripoti uhalifu na kutafuta haki, hatua ambayo inaweza kupunguza utegemezi kwa makundi yenye silaha na kuanza safari ya kurejesha amani kati ya raia na serikali. Kuwepo kwa polisi pia kunatarajiwa kuchochea maendeleo ya kiuchumi katika eneo hilo lenye utajiri wa miasili, kwani usalama ni kigezo muhimu kwa wawekezaji na wafanyabiashara. Wakati mipango ya kupanua uwepo wa polisi inaendelea kujadiliwa, wakazi wa Waloa-Loanda wanaendelea kuishi katika hali ya sintofahamu, wakitumai kuwa siku moja ahadi ya usalama kutoka kwa serikali itatimia na kuleta amani ya kudumu katika eneo yao. Marekani imelitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kufanya kikao cha dharura leo Alhamisi Agosti tariki 21 mwaka 2025 kujadili hali ya usalama inayozidi kuzorota mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wito huu unakuja wakati ambapo mapigano makali yanaripotiwa kuendelea kati ya waasi wa M23 na wanamgambo wa Wazalendo ambao ni muungano wa makundi yenye silaha yanayoungwa mkono na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vyanzo vya kidiplomasia vinathibitisha kuwa mkutano huu unalenga kushughulikia wimbi jipya la ghasia ambalo limezidisha kwa kiasi kikubwa mgogoro wa kibinadamu katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini. Hali imekuwa ya wasiwasi hasa katika wiki za hivi karibuni kufuatia ripoti za mauaji ya raia na kuongezeka kwa watu waliokimbia makazi yao. Ripoti ya hivi karibuni majuzi kutoka kwa shirika la Human Rights Watch iliyotolewa Agosti tariki 20 mwaka 2025 ilielezea kwa kina mauaji ya halaiki yaliyofanywa na waasi wa M23 karibu na hifadhi ya taifa ya Virunga. Matukio haya ya kikatili pamoja na mapigano yanayoendelea yanasemekana kuwa kichocheo kikuu cha wito wa Marekani kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za haraka. Mapigano kati ya M23 na Wazalendo yameongezeka katika maeneo kadhaa, huku kila upande ukijaribu kudhibiti maeneo muhimu ya kimkakati na kiuchumi. Wazalendo, muungano usio rasmi wa wanamgambo wa ndani, umeibuka kama nguvu muhimu katika kupambana na M23, mara nyingi washirikiana na vikosi vya FARDC. Ushirikiano huu ingawa unasaidia katika baadhi ya operation za kijeshi, umezua maswali mengi kuhusu uwajibikaji na mustakabali wa makundi yenye silaha. Hali ya kibinadamu inasalia kuwa mbaya sana, huku mamilioni ya watu wakikadiriwa kuwa wamekimbia makazi yao na wanahitaji msaada wa dharura. Mashirika ya misaada yameonya mara kwa mara juu ya ugumu wa kuwafikia waathiriwa kutokana na ukosefu wa usalama na miundombinu duni. Kikao cha Baraza la Usalama kinatarajiwa kupokea taarifa kutoka kwa wakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bintou Keita.
Wanachama wa baraza wanatarajiwa kujadili njia za kupunguza ghasia, kulinda raia na kuhimiza suluhu ya kisiasa za mzozo huu. Maswali muhimu yanatarajiwa ni pamoja na uwezekano wa kuweka vikwazo zaidi kwa pande zinazohusika na ghasia na kuongeza msaada wa kibinadamu kwa maeneo yaliyoathirika. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na nchi jirani kama Rwanda, ambayo imekuwa ikishutumiwa na Umoja wa Mataifa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kuunga mkono waasi wa M23, watafuatilia kwa karibu matokeo ya kikao hiki muhimu. Jumuiya ya kimataifa inasubiri kuona ikiwa baraza la umoja litaweza kutoa azimio lenye nguvu na la pamoja ili kusaidia kumaliza mzunguko wa ghasia unaoendelea kuathiri maisha ya mamilioni ya watu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.